Na Mheshimiwa David Ernest Silinde. Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika, na mimi kupata nafasi hii kuchangia katika wizara hii nyeti. Awali ya yote nichukue pongezi zangu za awali nimpongeze waziri mwenye dhamana katika wizara hii, naibu waziri Simba mwenzangu, katibu mkuu Kanari Ibuge na watendaji wote katika wizara hiyo. Lakini naibu wa Spika, kabla sijaingia kwenye agenda yangu niseme machache kidogo. Mheshimiwa Waziri, hoja yangu ya leo hapa ndani ni kwa sababu nimekutafuta mara mbili tatu tukutana, hatujakutana. Lakini usisahau wewe ni pacha mwenzangu. Ulivyotolewa kuwa mbunge tulikuwa wote siku moja, yule mzee alituona pamoja. Sasa usinisahau sana. Na kule nyuma wakati wa serikali mbili, serikali tatu, tulikuwa na kijiwe chetu Mlimani City, wewe na Polepole na mimi. Sasa Polepole naye simsikii. Tusauliane, sisi wote wamoja, ni wanasiasa na tunategemeana. Sasa hoja yangu ya leo, kwa sababu haikuweza kupata nafasi kuijadili na wewe pembeni, naomba niweke hapa ili usikilize hayo nilionayo na niweze kupata angalau majibu mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja hii ilijitokeza ukiwa kwenye kiti kama leo mwaka 2018 na 19. Ulikuwa umekaa wewe kama ulivyokaa leo. Ilijitokeza agenda moja, serikali ya awamu ya tano ikalaumiwa sana na mbunge mmoja humu ndani. Oh, nyinyi Mwalimu Nyerere yupo siku hizi Tanzania hii, hamjali wanyonge wenzenu, watu wanaonewa, watu wanafanya nini? Agenda hii ilikuwa inahusiana na neno linaitwa Polisario na Morocco. Kikao hiki hapa ndani, ukiangalia kwenye hasa utakumbuka alikuwa nayo mbunge fulani, si wa ICT, si wa wapi, alitusema sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nikasema na mimi leo nije nayo hapa ndani. Niwapongeze ofisi ya waziri. Mwaka huu au mwaka jana nilimeona hoja za yule bwana aliyekuwa anasema tunafanya mabaya, tunafanya nini. Nimeona mmefungua tena ubalozi wa watu wanaitwa Polisario. Tabu yangu ni moja. Kwenye serikali ya awamu ya 4, Polisario hawa walikuwepo kwa miaka 6. Wakati huo Mheshimiwa Membe akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Lakini wizara hii ilipopata mwanadiplomasia mmoja anaitwa Mheshimiwa Maiga, Mungu amrehemu huko alipo, akatuambia na akakushaulini kwamba haiwezekani tukawa na ubalozi na nchi ambayo haipo, wapigania uhuru. Tutakuwa tunakiuka taratibu za UN, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Sasa lawama zangu nazielekeza kwenye ofisi ya mambo ya nchi za nje, watendaji wale. Kwa sababu ni sababu hipi iliondoa wale watu kwa miaka 6 wakaondoka kwenye ubalozi huo, na ni sababu zipi amekuja Mheshimiwa Kabudi wakarudisha? Kwa sababu watendaji ndio wenye ofisi, ndio wanajua zile sababu kwa nini wanatugonganisha vichwa katika nyinyi mawaziri. Amekuja waziri huyu akaondoa, akatupa sababu. Amekuja waziri Kabudi, wanasema tuanze. Sikusemi vibaya waziri, lakini nasema watendaji walioko chini pale hawako salama sana na nyinyi, kwa sababu walitakiwa waambie ni madhara yapi yametusababisha Polisario iondoke. Lakini wameenda pale mwaka mmoja umemaliza, wameshawishi tayari mambo yamefanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema kwamba neno hili lilitokea, nimeangalia kwenye asali wakati ule na wewe ukiwepo, mwenye hoja ile alisema maneno mengi sana kuikashifu serikali ya awamu ya 5 sana. Sasa neno lile mimi nilivyoona linakuja, tumetii, tumekiri, tumefanya nini? Lakini lingine, nchi hii katika mabara 54 ya Afrika inao balozi kwenye nchi 7. Nchi 7 zenyewe kwa kuangalia angalia, sawa, iko Algeria, Angola, Ghana, Zimbabwe, Nigeria, Tanzania na Afrika Kusini. Ya wale watu wengine wote hawajakubali kwa sababu mtu huyu hajakubalika kwenye Umoja wa Mataifa, hajakubalika kwenye Umoja wa Afrika. Sasa kama huyu Polisario tunamtaka sana, kwa nini Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inaikataa OIC, ambayo OIC ni chombo kikubwa kinatengeneza miradi, kina faida na nchi, lakini hatukipi nafasi? Lakini tunamleta huyu anatugombanisha vichwa kila siku, ambaye sisi faida yake sijui, labda kwenye majibu mtanambia. Lakini swala hili lina historia ndefu tangu enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 83 na 83 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Mugabe walisema hawa Morocco waondoke kwa sababu Polisario haipewi haki yake. Wakafutwa kwenye OAU. Wamekaa huko Morocco zaidi ya miaka 30, wakaomba Umoja wa Mataifa ukawakubali, Umoja wa Afrika wakakubali. Wamekuja hata sisi kwetu siku yetu tunawapokea, waliokuwa wanapinga ni ACT. Magazeti yanaandika kila siku. Tumetengeneza nao mikataba, wanatusaidia. Kinondoni tumepata msikiti, haya mbolea zinakuja kutoka kule, yako na mambo mengine makubwa ambayo mimi siwezi kuyasema, nyinyi mnajua wanatufanyia. Kwa nini tunagombanishana hawa kati ya Morocco na Polisario? Kwa nini inakuwa agenda yetu? Kwa nini tusiache Polisario akapata uhuru, akaja kuwa balozi kama balozi? Kwa sababu tukimpa mtu bendera ina maana sisi tutakwenda kwake kwa bendera. Sasa leo Mheshimiwa Waziri ukiteua balozi pale, anakwenda wapi? Kwenye janga la vita anaenda kusimamia wapi kuwakilisha nchi yetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri asema ngoma hii tumeicheza. Mimi nasema zaidi kilichoniudhi ni kwamba tumecheza ngoma inaitwa wapinzani. Na wapinzani mwenyewe alikuwa mtu mmoja anaitwa Zitto Kabwe. Alisema maneno mengi sana ukiingia kwenye Hansard. Alisema sana hii serikali. Sasa tunawezaje kucheza ngoma ya mtu ambaye sisi anatuona kama hatufai, anatetea maslahi yake, leo tumeenda kubeba jukumu lile liwe halali kwetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nina imani kwa sababu amekuja balozi pale, amekuja katibu mkuu kanali, ni mwanadiplomasia, ameshakaa nje, ameshabobea. Mimi kwenye kitabu cha Mwalimu Nyerere mwaka 72 anasema kusahihishwa sio kosa, huo unasahihishwa ili uende mbele, ukirudi ujipange ili uweze kufanya mambo mazuri zaidi. Yako mema mnafanya ni mengi sana ya kidiplomasia, tukienda nje tunasikia. Lakini kwenye hitimisho, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi jibiwe hoja yangu, lakini siwezi kupinga mimi budget. Mimi ni mteule, budget naikubali, nipite bila kupingwa, lakini naomba majibu hayo kwa ajili ya faida ya kizazi chetu, watendaji waache kugombanisha mawaziri wetu katika wizara hii. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.